Watu wangu, leo nimeona tushare idea vile tunaweza kaa hii Nairobi. You know hii Nairobi utakuta mtu analipwa 20K per month but analipa rent ya 6000. Hiyo mtu hajui kenye anafanya, ataishi kuwa slave. Hmm? Na kama hutaki kuwa slave, ukifanyia 20K tafuta nyumba ya ngiri 2 ukae hapo, maana ukikaa kwa ile ya ngiri 6 na unafanyia 20K you will be a slave. Hmm? Wacha tuanze kuelezana venye hizo pesa zinagawika. Juu umeniona unafanyia yako pesa mingi kidogo, lakini sio hivyo, na hiyo sio poa. Utaishi hiyo Nairobi ukiwa slave kwa miaka mingi kabisa. Haya, tuanze na huyo wa ngiri 6. Wewe unalipa rent ngiri 6, stima ngiri 1, maji ngiri 1,500, hiyo ni 8500. Umebakia na 11,500. Unaona hiyo 11,500 tunaenda kwa energy, labda unatumia steel, unatumia gas ama makaa, unatakikana ununue hiyo makaa ama urefill gas. Hiyo itakukosti kama 1500 kwa hiyo mwezi. As kuja kwa shopping, shopping labda utafanya ngiri 3 ndio imalize mwezi, utafanya ngiri 3 ndio imalize mwezi. Aya, kuja kwa fare, fare kila siku unatumia labda 100 ama 90, asubuhi 50 na jioni 50, hiyo nakuja 3,000 mwezi. Si pale umebakia na 11,500, umetoa ngiri 3, umebakia na ngiri 8, umebakia na ngiri 7,500. Hiyo ngiri 7,500 sema utoe kidogo, umtumie mzazi kiasi kidogo cha pesa. Naye kama uko na familia pia unajua kuna magonjwa, mwezi haiwezi isha tu kama uko na familia, magonjwa kama haija kuingililia hapo, pia una save kitu kidogo. Unakuja unakuta saving yako iko chini kidogo, ni wewe mwenyewe hujajipanga. Hufai kukaa kwa nyumba ya 6K kama unafanyia 20K. Tafuta nyumba ya ngiri 2 kama hutaki kuwa slave. And then if you want to be a slave, live a good life in a good house. Hmm? Mi mwenyewe nakaa ghetto na nafanyia 25. Hiyo ghetto nalipa 2000. Shopping 3000. Hmm? That is 20. Nabakia na 20,000. 20,000 when I take a small amount of money I send for my parent. Hmm? Kwa matumizi yao yenye wanajua nawatumia kama ngiri 2, si unabakia na 18. 18 hiyo weka kwa saving yako, as long as mi situmii transport. Hmm? Sasa unaona maneno kama hiyo, hiyo ndio watu wetu tunaona tunashindwa na wale watu wako nyumbani. Ukienda nyumbani utaingia kwa nini? Hakuna. So ukiona hii Nairobi imekushinda, ni heri uteremke nyumbani uende uone kenye unaweza fanya. Hmm. Asanteni kwa kunisikiza.